Niambieni Waislamu, wanawake wangetokamana na majini au wangekuwa ni ng'ombe matilio yao, utulivu ingekuwa hakuna. Wametokamana na sisi, lakini pamoja wametokamana na sisi, lakini bado hawafanani na sisi. Waonaje we mkeo angekuwa na ndevu kama zako, au angekuwa na kifua kinene kama chako, na vigimbi mikononi na sauti nene kama yako? Mtume akatutafsiria akasema, Mwenyezi Mungu amemgea mwanamke ladha 99 au viungo 99 vya uzuri wake. Ndo pale Qur'ani yasema zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, kina baba wamepambiwa maumbile ya kuwapenda kina mama. Ina maana kina mama wana baadhi ya viungo vingi sana vinavyosababisha sisi tuvutike na wao. Na wakachambua baadhi ya wanawazuoni ili uvijue viungo vya mkeo ujue ni neema. Wakasema katika viungo 99 vitatu ndo vikubwa sana na ndani yake kuna aya ya Allah. Wakasema kiungo cha mwanzo kikubwa fadiaiha awalan, ni yale matiti ya al-asafi ya kina mama, na utakuta sawadu a'dham, wimbi kubwa la kina baba wakikutana na mwanadada, kama atashindwa kuhifadhi macho yake, basi sehemu ya mwanzo unakuta wanatizama kile kifua chake mwanamke. Wachache wataangalia vingine, lakini hapa kwanza. Na ndio maana wengi wanapenda watoto wadogo wanafunzi. So wanajua mwanafunzi bado matiti yake yapo katika grade ya hali ya kwanza. Ndio maana Allah akasema inna ansha'nahunna insha'a faj'alnahunna abkara urban atraban li ashabil yamin. Wote watafanywa miaka 18 watakuwa ni bikra. Tizama sasa hatari iliyokuwepo. Wanawachuoni si mie, wakasema ukijua hapa kuna aya ya Allah mzito, baba akipata robo saa kutizama lile tumbo au lile umbile la titi la mke wake, yatihi fi jismihi vitaminati, basi kuna vitamini zinaongezeka katika afya ya baba. Hasa almar'atu hiya masdaru sakina, mwanamke ni transformer la utulivu, ndugu yangu Muislamu. Na wakaongeza pia, kama atathubutu na si makosa, akalitumia titi la mke wake akalinyonya, si kwamba haina maana. Maana kuna watu wengine wanaona wanawake si chochote, biashara tu. Maisha haendi hivyo. Vitu viwili haviepukiki, wazungu wanasema kifo na maisha ya kimapenzi ya mahusiano. Naam. Basi akipata kulitumia lile titi la mkewe mpenzi, ile akili yake pia inaongezeka. Kama ni mtu wa kompyuta, basi ana do well, anashauriwa arejee kwa mke wake. Mwanamke ana mambo mengi sana ndugu yangu Muislamu katika hivyo viungo, lakini huyu mwanamke mpaka awe anaitwa zauja. Kuna mar'atun wa zaujatun shay'ani mutabayyinani mushtarikani wala yashtarikani. Mtu akiwa na sifa ya mwanamke mwenye kuleta utulivu anaitwa zaujatun, na wewe ukiwa una sifa ya kumpa yeye utulivu unaitwa zauja. Fihi zaujun wa zauja. Wale wanawake wema Allah aliwapa kilma cha zauja. Anasema vipi? Ya Adam, au kwanza ile aya mwanzo, wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Akamuumbia zaujaha, mwenzi wake, sio mke wake, mwenzi wake. Ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, ishi na mwenzio peponi. Ya Adam uskun, stareheka. Kama angetia neno mbele mar'a, basi huku nyuma asingeweka neno sakana, utulivu. Daraba Allahu mathalan, kukiwa kuna matatizo mwanamke anaitwa mar'a. Daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut.
Mungu anapiga mfano kwa makafiri kwa mke wa Luti na Nuh. Hawa wanawake walikuwa na matatizo sana kwa wenza wao, japo ni mitume hakuwa waheshimu, walikosa kilma cha kuitwa zauja, wakaitwa mar'a. Wa dharaba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata fir'aun, lakini Mungu akapiga mfano kwa mke wa Firauni, Asia binti Muzahim. Hapa hakupewa kilma cha zauja, ameitwa mar'atun kwa sababu kati ya yeye na Firauni lengo la ndoa halikupatikana, walikuwa wakikinzana. Lakini tumemwona babu yetu mzee Zakaria alayhi salam akiomba dua ya mtoto, akaambiwa utapata siku tatu, asema ya Rabbi kaifa yakunu li ghulamun, haya huyo mtoto atakuwaje, nitapataje? Wa mraati aqira, hakusema wa zaujati aqira, hakusema na mwenzi wangu, akasema na mke, mar'atun. Kwa nini aitwe mar'a mke wa Nabii Allah Zakaria? Wanasema baadhi kwa sababu ya ugumba, yani ikitokea kitu pia hampati kuenjoy, inakosekana kilma cha zauja. Lakini wengine wasema pia alikuwa na maneno makali kwa Nabii Zakaria, japo ni mumewe, hapa akakosa kilma. Angalia wakeze Mtume, ushawahi kuona wapi wa mraatihi Khadija Mtume? Utaambia wa zaujatihi Khadija, kwa sababu Khadija alikuwa ni mambo mengine kabisa. Ili mwanamke aitwe zauja lazima afikie daraja la nne katika mapenzi. Mapenzi yana daraja karibia tano. Daraja ya mwanzo inaitwa taalluq. Kutaallaq ni kutizama kitu ukakipenda na wewe ukaganda pale pale, umetaallaq, taallaq kweli na jambo hili. Hii ni daraja inaitwa taalluq. Ikiongezeka kidogo katika mapenzi, inakuja daraja inaitwa sababa, kama in yanzil fi qimam aljabal. Sababa ni kama maji, hasa yakiwa mafuriko, hata ukuta una nguvu kiasi gani yanaweza yakavunja. Na mtu akiwa na daraja ya sababa, hata awe geti kali atatoka tu, atahangaika, atapigwa, ole wako uondoke, lakini utamkuta karuka ukuta, mwanamke huyo kaenda popote anakwenda. Daraja hiyo. Ama daraja ya tatu inaitwa gharam. Gharama ni kumganda mtu. Kila dakika mbili ukimtafuta kashaenda kwa jamaa yake, habanduki, kama ni mume na mkewe, kama ni mke. Hii inaitwa gharam. Ndio maana Allahumma sirf anna adhaba jahannama inna adhabaha kana gharama, tuepushe na daraja na adhabu ya moto wa jahannama, kwa sababu adhabu yake ni gharama. Maana ikimkamata mtu jahannama haimwachi. Hii inaitwa gharama. Ama daraja ya nne inaitwa shaghaf. Hii wanaita ni hubbul qatil, mapenzi ya kuua mtu. Na mkeo akiwa na daraja la shaghaf, utaona neema za hali ya juu katika mapenzi yako, ndugu yangu Muislamu. Mwenyezi Mungu aliitaja katika suratu Yusuf daraja ya shaghaf, mraatul azizi turawidu fataha an nafsi qad shaghafaha hubba, qad ya tahqiq shaghaf. Daraja ya nne inaitwa ishq. Hii haifai sasa kwa viumbe, hii ni kwa ajili ya Mungu na Mtume Muhammad. Ndugu zangu wa Kiislamu, mwanamke Mwenyezi Mungu kamjalia ni aya mzito, ndugu zangu wa Kiislamu. Ndani yake kuna mawadda, kuna mapenzi, kuna utulivu wa hali ya juu, na ndoa ni jambo kubwa. Uislamu, jambo hili la ndoa uzito wake limeanzia mbinguni, ni ibada peke yake imeanzia mbinguni. Lakini sambamba na hivyo, Uislamu ukikuta jambo hata wanalo makafiri, kama ni zuri unalichukua, haulitupi. Tendo la ndoa limethaminiwa hata wale ambao ni ahlu kitab, Manasara na Mayahudi wakija ndani ya Uislamu, midamu walifunga zile ndoa zao, tumezikubali, hawafungishwi ndoa tena. Sasa hii ndoa hii inahitaji sana umakini wa hali ya juu. Mwanaume wewe, kile kitendo cha kuoa, amali zako zinakuwa zina thamani ya hali ya juu. Sahaba mmoja akimwambia sahaba mwenzi wake, zawijuni zawijuni, fanya hima mniozeshe. Laqad awsani rasulillah, alinihusia Mtume, alla alqa Allahu azaba, nifanye chochote Nisije nikafa nikakukuta nikakutana na Mwenyezi Mungu mimi nikiwa ni bachela, kwa sababu kuna masali spesheli kwa ajili ya mabachela kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya lal asaf fa idha kunta fi ni'ma far'aha, ukiwa katika neema unaye huyo mke, basi ichunge neema hiyo. Wengi hatuioni neema mpaka itutoke. Unaishi na mkeo, hujui thamani ya mke wako. Haya ni makosa makubwa, hasa ukiwa kama mtu Muislamu. Leo ndoa hazina utulivu, umekosea timing ndugu yangu Muislamu. Na akitokea mtu akauona ule udhaifu wako, atakuonesha, atautumia udhaifu wako mpaka ataisambaratisha ndoa yako. Wengi tumesalitiwa katika ndoa na tunaendelea kusalitiwa kwa sababu lengo la ndoa bado hujalifahamu. Wacha nikupe kisa kimoja, ndani yake kina ibra. Alikuwepo bwana mmoja, alioa mwanamke mrembo mashaallah. Na kuoa wanawake warembo ndo sunna ya Bwana Mtume, kwa sababu Allah asema fankihu ma taba lakum minan nisa, oweni mnaowapenda katika kina mama wawili watatu na kuendelea. Akamwoa binti mzuri mrembo, anapendeza, anavutia, lakini hakuijua thamani ya mke wake. Akawa baba mmoja anapita mtaa ule, akamuona yule mke wa jamaa, akaona huyu mwanamke ni mzuri wa maumbile, asilia yake ni mzuri, lakini mume wake hajui thamani ya huyu mwanamke, kamchakaza. Na wengi ndio tumekuwa hivi, mtoto wa watu sio vile alivyokuja, ati kakauka, huoni thamani yake. Yule bwana akasema, leo huyu bwana nataka nimfundishe thamani ya mkewe. Basi kila akitoka kwenda kazini, anapita pale, anampa salamu mke wa mtu, shemeji za asubuhi, kwema shemeji. Haya bwana, si tupo mimi jirani yako bwana, nashukuru kukufahamu, asante sana. Ah, kwema lakini shemeji. Ile akaitikia kwema, naye anauliza ndani ya moyo, huyu nani huyu? Au ndugu na mume wangu, mbona kanipa bashasha kubwa ya salamu? Anaitamani ile bashasha kwa sababu kanuniana na mume wake mwezi wa pili. Kuna watu wana kasumba hiyo, hawazungumzi, wamenuniana wallahi. Wakilala huyu kitanda kichwa kule, huyu mwingine kinachowaliwaza, kila mmoja anachati anavyotaka usiku mzima. Maisha gani haya mnaishi? Ndoa haziendi hivyo. Akirudi kazini anamtafuta yule mwanamke, shemeji, napita tena, vipi shemeji, mzima? Lakini anapata bashasha, alafu akaanza kumsifu. Na haya ndio mambo Mtume aliyasisitiza sana. We hata kumsifu mkeo hujui, we maneno mabaya tu, hata za asubuhi hakuna. Mme wangu, mume wangu, unakwenda wapi? Sio kazi yako, we tulia hivi hivi. Hata hajui huyu mume kaenda wapi. Haya ni makosa. Bali wanawachuoni wanasema mwanaume bora ni yule anayetawaliwa na mke wake. Chukua hivyo hivyo, ana uwezo wa kusikia kwa sababu kitaalamu kwa siku mwanaume tena ni kiwango cha juu, anazungumza maneno 6,000 kwa siku mwanaume, tena ni kiwango cha juu, kaongea sana maneno 6,000. Lakini mwanamke kwa siku anazungumza maneno 20,000, tena kapunguza hapo. Na katika hayo maneno yote hakuna pointi, ni porojo tupu tu na kusengenya tu. Sasa wanaume wengi hawataki kusikia porojo za wake zao, wataka pointi, hawataki porojo. Akirudi pale kazini, unajua we kisirani, huambiliki, tatizo nini? We sema. Atazunguka, atakwenda kule, mwisho unaona wamekuja TANESCO wamekata umeme, sitaki kulipa, uambiliki. Kwa hiyo kuzunguka kote, ishu ni umeme, ongea hicho tu. Sasa mwanaume bora wallahi ni yule anayetoa muda wa kusikiliza zile porojo za mke wake. Na kama unajiona wewe imara huwezi kusikiliza porojo zake, wallahi wapo wenzio wapo tayari kutoa muda wa kusikiliza porojo za mke wako, hata iwe ndani ya daladala watamsikiliza na ataondoka naye siku moja. Mwanaume mzima unanuna, unanuna kitu gani? Basi yule mwanaume aliporudi kazini pale, ikafikia stage, ndugu yangu Muislamu, akamwambia mke wa mtu, shemeji, unajitahidi kufagia uwanja, sijawahi kuona mwanamke mzuri na msafi kama wewe, ndo unaosha masufuria namna hii. Kila siku anamsifu, anampa bashasha ya uso, mpaka yule mwanamke likamlevya lile tabasamu.
Na Mtume ndo alivyokuwa mumbasitul wajhi mubtasimun, maisha yote kwa wake zake Mtume alikuwa mkunjufu wa uso, mwenye kutabasamu. We hii kununa umepata suna kwa nani hii? Wanawake ni vitu vidogo vidogo tu, japo atakuletea embe mume wangu kula, basi kama amevaa dira zuri, mashallah umependeza. Ah, hebu ngoja nikakuletea chumvi, nimesahau. Hata hajasahau, ataka angalau uone na wewe ukiona mashallah. Hilo tu nalo unashindwa, hela huna baba, hata maneno mazuri basi huna. Angalau ile tiki, angalau ile pipi ya shilingi 100 tu ni jambo kubwa sana kwa mwanamke, ndugu yangu Muislamu. Na haya ndio maisha yanavyokwenda. Maisha haiendi kwa ubabe kwa sababu una hela. Hapana, sio hivyo. Tizama jamaa alivyonyang'anywa mke huyu sasa, mpaka yule mwanamke kila siku anatoka mapema barabarani, anakaa anamsubiri yule mwanaume apite, na asipopita yule, shemeji leo vipi? Au nimechelewa kutoka, mbona hajapita hapa akanisalimia kidogo. Siku nyingine yule bwana akaomba namba ya simu. Shemeji, wallahi mashallah, Mwenyezi Mungu akupa neema nyingi sana, ila kitu kimoja tu hajakupa. Akauliza kitu gani? Namba zangu za simu hujapewa na Mwenyezi Mungu au unazo? Nipe shemeji, inaweza ikatokea dharura. Akatoa namba zake. Dakika 5 nyingi, yule bwana akamrushia 5,000. Hii hela ya nini shemeji? Ambia sina nia mbaya na wewe shemeji, hiyo ya vocha tu shemeji, inaweza ikatokea dharura nyumbani kwangu ukanitaarifu. Wewe hata 500 vocha hujawahi kumpa mkeo, na si kwamba huna. Siku ya pili kamrushia 100,000. Vipi? Sina nia mbaya shemeji, na kunywa soda shemeji, kunywa soda shemeji. Duh, hajakaa sawa, mara 300,000. Na mara nyingi mtu akikubali kupokea chako ushauchota moyo wake wote. Ah, basi haya shemeji, Mungu akujalie. Anapata pesa, wewe japo 2,000 hujawahi kumpa mke wako, ndugu yangu Muislamu. Siku miongoni mwa siku, yule mwanababa akamfata yule mwanamke akamwambia, shemeji, nataka kidogo tuzungumze maneno faragha kidogo, nipe muda tusikilizane kidogo. Ambia sawa. Akamwambia, ninachotaka kuzungumza shemeji yangu, wallahi nakuhakikishia huyu mumeo hakupendi na haijui thamani yake, haijui thamani yako kabisa, hajui thamani ya mwanamke, hajui matunzo. Sasa mimi nitaka nikuoneshe thamani yako, niamini shemeji. Unataka ufanye nini? Mimi nitaka nikutoroshe hasa, utanitafutia matatizo. Ambia la, we niamini. Akamtorosha mke wa mwenzi wake, akampeleka pahala, huku akalia, wakaenda polisi kila pahala wanatafuta, jamani nimepotelewa na mke. Askari anambia, we mwehu, mtu mzima anapotea bwana, hebu nendeni huko. Wakaamua kama ni khitma wasome, ashakwisha, kama aligongwa na gari basi khalas. Huyu bwana akampeleka pahala mke yule, akaona nywele zake mbaya, akampeleka saluni akazitengeneza kisawasawa, akamtafutia mafuta ya sawasawa. Wewe si hata kitenge mwaka mmoja hujawahi kumpa. Akampatia nguo nzuri. Na ili umroge mwanamke, penda watoto wake, alafu kumbuka wazazi wake. Mama wanaishi sehemu gani? Mimi nitawachimbia kisima. Akawa anatoa huduma kule, akampa vyakula. Mwanamke akabadilika, kawa kama mdori, kapendeza. Anamuita kwenye miraatu, anamwambia njoo usimame kwa kioo. Unasema jamaa, wallahi kweli yule hajui fadhila, yule alishanichosha, kumbe mimi nina uzuri kiasi hiki. Akawa anakwenda naye shopping, anamuingiza kwa gari, wanatoka wanarudi, anampa maneno mazuri. Yeye mwenyewe anasema huyu kweli ndio mwanaume anayejua kupenda huyu. Siku miongoni mwa siku akapita kwenye maskani fulani hivi ya watu wanakaa wanakunywa kahawa. Akamwambia yule mume wake, subhanallah, pandisha kioo. Anamwambia huyu bwana wake, kwa nini? Ambia katika wale watu waliokaa mume wangu yuko pale, na ni kisirani yule, na ni kisirani kweli huyu. Akaambia sasa sikiliza, nilikwambia uniamini, usiwe na wasiwasi. Namfuata hapo hapo. Akarudisha reverse gari lake mpaka pale, akamwambia yule mwanamke, fungua mlango ushuke. Utakaofanya nini? Shuka, wewe usiwe na wasiwasi, shuka. Akashuka yule mwanamke. Alivyoshuka maskani yote ile, watu wote, umeona? Angalia mwanamke yule maskini, na lile jina dume lishamsahau. Yule shombe au Mwarabu, bwana Mungu kaumba, keshamsahau kama ni mke wake, maskini ya Mungu.
Yule bwana akashuka akamwita yule bwana, brother njoo, unamjua huyu mwanamke? Ambia hapana, simfahamu bosi. Ambia una uhakika umjui? Ile una uhakika kutizama moyoni kama alikuwa mke wao, wanafanana, sijui ndugu yake. Akajaribu kumuita lile jina lake, Amina. Akaitikia abe, huyu mke wangu bwana huyu. Ilikuwa akamwambia haina haja ya kupaniki, una paniki nini? Sisi wote wanaume, njoo tukae tuyamalize. Na hatukuogopi hivyo, tungekuogopa tusingekuja. Halafu hii kauli ya kusema mke wangu, usiseme maneno hayo, sema alikuwa, ndio maana ukamsahau. Hatuna muda wa kupoteza, tuna option mbili kwako tu. Twende si na we benki hivi sasa, tunakwenda kudraw takriban milioni 10. Nikupe milioni 10 uende kijijini kwenu ukaoe mwanamke mwingine, umfuje utakavyo kama tabia zako zilivyokuwepo hivi. La kama hutaki usichukue hiyo milioni 10, lakini ukituona ukae mbali na sisi baina ya mbingu na ardhi. Yote hukubali, akatoa bastora, umeiona hii? Nitakumaliza sasa hivi. Chagua, unasemaje? Mwenyewe kainama chini, ambia basi nipe muda wa kufikiri angalau dakika 2. Kachoka kweli kweli. Sijui ungekuwa wewe ungechagua nini, milioni 10 au huyo mke? Unajua mwenyewe. Akainama akamwambia basi ndugu yangu, naona tuyamalize, nipe tu milioni 10. Kwa sababu mwanamke mwenyewe ufikiri atanitaka, umemuonesha kila kitu, umemuonesha mapenzi ya Mtume alivyokuwa akiwalea wake zake Bwana Mtume Muhammad. Sasa sisi tunaishi kwa uadui na hawa wanawake, tunawadhulumu wanawake. Mtume kaongea mengi kuhusu wanawake, mpaka tunaishi nao kiadui, mpaka umesahau maskini. Kumbe huyu mkeo ni kipande katika maisha yako na ni mrithi wako huyu mwanamke. Lakini tunavyoishi nao kiuadui, hata ukinunua viwanja wanajua madalali tu na ndugu zako, unamficha mke wako. Una hatari wewe, siku utakapokufa viwanja vyako hata watoto watakosa, watachukua madalali na ndugu zako. Sasa si ndio wanaojua? Mtu mmoja kamficha mkewe kiuadui tu, siku anakufa, ambia mke wangu sogea, njoo njoo njoo, nini pale, mimi nakufa sasa hivi. Ehe, lakini pale kuna milioni 100 pale, mke wangu. Wapi? Pale. Wapi? Pale pale pale. Inna lillah, ndio kisha kufa hivyo. Watu wakalia msiba, wakazika. Mwanamke akasema, lakini baba hajatuacha maskini, nitasomesha wanawe. Katuachia milioni 100. Watu alhamdulillah, ziko wapi? Ziko pale. Wapi? Pale pale. Wapi sasa? Dunia ya leo inavyokwenda vibaya, dada yako mzazi kama hakutajwa jina anazijua zilizokuwepo, hasemi. Ndugu yangu Muislamu, huyu mwanandani wako ndugu yangu Muislamu, tumepata jambo kubwa la kufungua Maka nzima. Mtume anaulizwa fa aina tanzil, utashukia wapi Mtume? Akasema fa aina anzil, nishukie wapi? Insibuni khaymata amama qabru Khadija, kama mnataka kujua mimi nashukia wapi, niwekeni hema kaburini kwa Khadija, japo amekufa, nimefanya naye mambo mengi, siwezi kumsahau abadan katika maisha yangu. Mtume anamkumbuka mwenza wake, mke wako, mthamini mkeo. Sitwawilishi muda, lakini jambo la mwisho muhimu sana leo unamkuta mwanamke katika jamii ndo anahangaika kulisha watoto, kusomesha watoto, mpaka mkeo anaziniwa, wewe unakuwa mvivu, unalala nyumbani. Haya ni makosa Waislamu. Imetokea maskini mwanamke mwema kaolewa na mumewe, anasema wallahi, mimi mume wangu alinikuta ni bikra, nikampenda mapenzi makubwa, lakini baadaye hataki kwenda kazini, analala ndani tu mwanamke huyu. Sasa kama analala ndani, kilichotokea watoto wataka kusoma, tunafukuzwa makodi. Mume nikimwambia nenda huko gereji, shauri moyo, kazi zenyewe hakuna, hebu niache. Sasa ukilala ndani ndio zitakuja. Akashauriwa vibaya mke huyu, akaambia na wenzi wake, we ni duka, wenzio tunaenda usiku tunapata hela. Siku ya kwanza akatoka maskini, akamwambia mumewe, mimi kidogo leo nimepata kazi ya security kampuni ya mwanamama mmoja. Mwanamke ambia wanake kutafuta bwana, sio uwe kodi ya meza tu kila siku kama kibubu, hangaika, siku nyingine ndio mie. Akanunua nguo za security za uongo, maskini ya Mungu. Akaenda kufanya kazi. Siku ya kwanza kajiuza, kapata 50,000. Anarudi mumewe anaoneshwa, sasa, unaona kazi hizi bwana, rafiki yangu, mke wangu, we mtu wa maana sana. Kila akienda anarudi 200,000, 300,000, 500,000.
Baada ya pale akaibadilisha nyumba, akasomesha watoto, kisa cha kweli, international school. Baada ya pale anamvisha mumewe, na mume anafanya kumsisitiza, jitahidi uende kazini, lakini anasema dada huyu, wallahi mume wangu hajui kazi ninayoifanya. Baadaye akapata ujauzito wa mumewe, akajifungua kwa operesheni kubwa, akaambiwa na daktari miezi 6 ukae ndani na tendo hilo usilifanye. Ile 40 ya mwanzo tu imekatika, ndani hakuna huduma, mume analala ndani, hafanyi kazi, akitoka hapo anakwenda msikitini. Mkewe anaambia, naomba uende ukahangaike, mume wangu nahitaji supu, nitaoza mshono huu, hakuna kazi, we pona tu, mimi nitamlea mtoto uende. Basi mwanamke kaona hali mbaya, hapati malisho, wallahi akatoka na operesheni yake mbichi, anakwenda kufanya ufuska, anajiuza, watu wanamtumia vibaya. Mimi nina mshono wallahi, ambia hiyo ya mshono ya kwako wewe si hatujui, si umekuja mwenyewe. Ikawa kidonda chake kinatoa usaha mpaka hivi sasa ana hali mbaya, anasema mume wangu hajui kazi ninayoifanya. Utamjibu nini Allah ndugu yangu? Mtume Allah ashaweka wazi, waliyastafifi, wasubiri, wasiwe na haraka wale ambao hawajaoa, hata yughnihimullahu min fadli, mpaka Mungu awape fadhila. Mwanamke anatakiwa kugharamikiwa, ndugu yangu Muislamu, sio mtu wa kutafuta maisha pamoja na wewe. Tunamwomba Allah kila mmoja insha Allah mjalie aitunze familia yake, na tunamwomba Mungu wale ambao familia zao zimeyumba watoe sadaka nzito ya leo kutokana na ili tukio la michango huko, iwe ni sababu kwa Ijumaa hii adhim na tukufu, Mungu azitulize ndoa, azitilie baraka ndani yake. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah إرغاما لمن جهد به وكفر، وأشهد أن سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرر. عباد الله، اتقوا الله من سماء اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه وثنى بملائكته المسبحة وقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريك أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهر الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن استحية منهم الملائكة الرحمة مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الهمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وساد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أعز وأجل وأكبر. وأقم الصلاة.